Alhamis neno lilikuwa linasema, ambayo ni Alhamisi tarehe 8, tumia neno na urekebishe hali. Aya. Balakasakabalididididi. Eh? Use words. Tumia maneno mtumishi. Tumia neno la Mungu ndani yako. Neno lililosheheni imani. Urekebishe hali. Aya. Je, unaweza kutumia neno la Mungu kurekebisha hali ya mazingira ya ulimwengu wako? Mtoto wa Mungu anasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Hiyo ni waraka ya Yakobo sura ya 1 mstari wa 22. Ndio andiko la ufunguzi. Kwamba kuwa mtendaji wa neno sio msikiaji msaulifu. Ukisikia neno unafanyaje? Unalishangilia tu kwamba wow, nimesikia neno, au unafuata na matendo baada ya kusikia lile neno lilokuambia? Ukisoma kwenye hii article utaona jinsi ambavyo mtoto wa Mungu anaeleza kwamba mpira uko mkononi mwako. Katika muktadha huu, wengi wanasubiria Mungu afanye njia, lakini Mungu afanye njia nyingine tofauti na njia ambayo ameshaifanya karibia miaka 2000 iliyopita, ambapo Yesu Kristo alikuja akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ndio njia pekee, hakuna njia nyingine mpya mtumishi. Haijalishi ni changamoto gani unayoizungumzia au ni hali gani ulioko, unahitaji njia. Yesu Kristo ndio njia kwenye kila nyanja, kwenye kila aspect ya maisha. Ukimwamini yeye na kukubali kile ambacho amesema kupitia neno lake, utakuwa na njia katika hiyo hali au changamoto au chochote unachokipitia. Kuna wengi ambao ukiwaambia kuhusiana na Mungu anaweza mambo yote, Mungu ni mkuu, Mungu ana ubora, Mungu ana utukufu, wanaamini kabisa. Lakini badala ya kuchukua ile knowledge na kuitumia kama inavyopasa au yale maarifa, wanaangukia kwenye kumlaumu Mungu na kumshutumu na kumsema na kusimanga kwamba kama Mungu anaweza yote, kama Mungu ana nguvu zote, kwa nini kuna umaskini? Kwa nini kuna machafuko? Kwa nini kuna vita? Kwa nini kuna njaa? Kwa nini kuna matetemeko? So if God is really powerful, kama ambavyo tunasema ana nguvu, how comes tuna haya mambo? Kwa nini kuna vitu hivi? Kwa sababu hawajajua kwamba wanao wajibu ndani ya huyo Mungu, huyo Mungu ameshawapa maelekezo na mamlaka na wajibu wa kutawala ulimwengu wao. Kwa hiyo wao ndio hawajaamka kwenye uhalisi wa kutimiza kile ambacho Mungu amewaambia kufanya. Ndio maana nakwambia ukisoma Rhapsody utagundua kwamba leo kwenye mazingira yako hali ikiwa mbaya, kwa kuna changamoto, kuna ugumu, sio jukumu la Mungu, ni jukumu lako. Ni kwamba wewe ambaye ni mwokozi kutoka Sayuni hujaamua kwenda kuokoa, hujaamua kwenda kutawala sawa sawa na kile ambacho Mungu amekuruhusu kutawala. Kaambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kila kiumbe. Viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kama hujaamka, kama hujaenda, ingawa Mungu anaweza wa wote, ana nguvu yote, lakini nguvu yake, uweza wake hautadhihirika pale katika ulimwengu wako kwa sababu wewe hujachukua wajibu. Nakutia moyo uisome Rhapsody yako, itakubadilisha kabisa namna unavyofikiri. Badala ya kulaumu, utachukua hatua yenye kuleta badiliko, ushindi, ubora, utukufu katika ulimwengu wako. Hiyo ni Alhamisi ya tarehe 8. Amen.